Tarehe 10 mwezi Oktoba, taifa likisherehekea siku ya maadhimisho ya utamaduni, ilikuwa ni siku ambao Wakenya walitarajiwa kusherehekea tamaduni za Wakenya pamoja na urithi. Kwa kimombo wanasema culture, diversity and heritage. Ni mara ya pili Kenya kusherehekea sherehe hizi za utamaduni tangu kuchapishwa kwenye gazeti kuu la serikali. Wakenya wengi bado hawajafahamu sherehe hizi kama ni huduma ama ni utamaduni. Lakini waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi Oktoba aliweka wazi na kutangaza kwamba tarehe 10 mwezi Oktoba ni siku ya maadhimisho ya utamaduni, na pia sherehe hii ilichapishwa kwenye gazeti kuu ya serikali mwaka wa 2020. Mwaka wa 2021 ilikuwa ndio mwaka wa kwanza sherehe hizi kufanyika hapa nchini. Tuna makabila zaidi ya 47, kila kabila lina tamaduni zake. Missilet Mbone Mbakaya mwenye umri wa miaka 63 anayetoka kaunti ya Vihiga anatueleza baadhi ya tamaduni zao ambazo zilikuwa zikifanyika miaka za hapo awali.
Mimi kwa majina naitwa Missilet Mbone Mbakaya. Mimi ni Mmaragoli. Nilizaliwa kwa ukoo wa Washibembe uko Maragoli. Nimeoleka kwa ukoo wa Wamakaya. Nilizaliwa mwaka wa 1959 mwezi wa 5 tarehe 21 59. Nilioleka mwaka wa 78 huko ukoo wa Makaya mwezi wa pili 78 mwezi wa pili tarehe 20 ndio nioleka. Kitambo kama umeoleka kwa mtu wa ukoo wako, we msichana, wazazi walikuwa wanaitana wazee, wanaenda huko pale umeoleka, wanazungumza na wazee wa huko. Kama ni mbaya wanakutoa huko, unakuja nyumbani. Ni kama umependa rafiki yako huyo mpenzi wako, mmependana. Kwa maana wazee wanaweza sema alafu mtoroke na kipenzi yako mpotee. Walikuwa wanachukua hii rujo, hii nyungu ya maji hii, wanakata, wanaweka kwa nyumba juu. Yaani wanaweka kwa kisekese, hiyo nyumba yenyu ya kisekese juu. Kwa maana mmekatalia, mmependana. Watamfanya namna gani? Sasa ndio mtazaa. Na kama wamekataa kabisa na nyinyi mmekataa kabisa, wanamwacha tu. Ukoo wenyu haitaendelea vizuri. Labda mtazaa mtoto mmoja ama wawili. Nao watoto saa ngine mmoja atoke azae watoto, lakini huyu mwingine hatazaa, atakuwa tu. Ama saa ingine wakufe wote, alafu mbaki tu bure. Kwa maana mlikatalia huyo ukoo, mkaoana kwa lazima. Ilikuwa ngumu kabisa. Lakini kitambo msichana alikuwa anasikia ameoleka kwa ukoo, anatoka huko mbio kabisa. Kabla hawajatoa yeye anatoka tu. Kijana akisikia nilioa mwa ukoo wangu, alikuwa anasikia kabisa. Mnawachana kabisa. Mnawachana kabisa. Wewe kijana unaoa msichana mwingine na msichana unaoleka pahali pengine. Kitu ingine, kama wewe kijana ulitongoza mwana msichana, yani msichana wa ukoo wako, mzae na yeye mtoto, mlikuwa mnaitana wote, wazee wanaita wazee wengine wote, wanakuja pamoja. Mnaitwa, wewe msichana unaitwa, kijana anaitwa, mnakuja hapa, mnapigwa kabisa, mnalala chini, mnapigwa, wanapiga kijana, wanapiga msichana, alafu wanamfukuza msionekane kwa ukoo. Mlikuwa mmeharibu ukoo. Kitambo walikuwa wameweka masharti. Leo ndio tunaona watu wamezarau, wasichana wetu wamezarau ukoo, wanaoana.
Missilet anatueleza jinsi hapo kitambo wasichana walikuwa wakivalia.
Kitambo tulikuwa tunavaa nguo nzuri kabisa, kama ni skati, ni skati tu, hii skati tu kubwa, yani skati ngali na blouse mzuri imefunika mikono, msichana tu mzuri. Na kijana akikutaka anakutaka tu, unaoleka.
Unaenda tu kuoleka ama ni rafiki anakutaka tu vile umevaa. Siku hizi sijui ni nini mbaya, wasichana akivaa ukimwangalia hata huwezi kumwangalia, hutaki kumuona. Wasichana wanatuharibisha, wanavaa skati, sijui hata wengine hawavai suruali, hata kamusi hawavai, na akitembea anaenda tu. Wengine wamewacha hata matiti nje, wanatembea tu wakienda. Nawaambia wasichana wa leo, kama kijana amekupenda, amekupenda vile umevaa. Vile umevaa kijana anakupenda. Usivae akuone huko chini, hata kuinama, hata kitu yako ikianguka chini huwezi inama. Huwezi. Ni aibu, aibu kubwa kabisa. Mavazi ya leo wasichana na wasii, mkivaa muvae tu msichana wa, ukitokea tu mbele wanajua tu huyo ni msichana wa Missilet anakuja, na kijana atakuoa. Msituaibishe. Mavazi mazuri. Kitambo tulikuwa tunavaa vizuri na unaoleka. Unaoleka tu kwa kijana mzuri na unazaa watoto wako, unaishi maisha mazuri. Leo sijui nini mbaya. Wasichana muvae vizuri.
Patrick Lumumba Mbokaya ni mzee mwenye umri wa miaka 77 anayetoka kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Shinyalu, kata ndogo ya Kambiri, kijiji cha Buhaywa. Anatueleza baadhi ya tamaduni za Waisuha ambazo zilikuwa zikifanyika hapo miaka za awali.
Khumira bananganga Mbogani Patrick Lumumba. Nindi mundu mwisukha, mundu mukhaywa, nibulwa muhika wa 1945 toshiri nali ya Ichumbi, nahira nimeoa, nina watoto, nina wajukuu, nina vijukuu. Katika zile miaka zetu tulizokuwa vijana, sio kama siku za leo vile watoto wa leo wako. Kitu ya kwanza, mtoto ulikuwa unazaliwa, unachulishwa kanisani, mama akitoka, mnatoka na yeye, kama ni uji mumekunywa, mnaenda wote kanisani, mnakaa kanisani mpaka wakati mnatoka huko. Hizo zamani haikukuwa ya kwamba mtoto anawachwa kanisani, zaidi zaidi mtoto wa kisichana. Mwana mukhana shiyalekhwa khubutswa khuchenda wonyene khunjira menye lwandolanga matukhu kano tawe. Matukhu kano mwana mukhana banyala khutsia na ng'ina mukanisa, abukuli simu, urere khushiro uruli, uhandikizane message nende muyayi uli mukanisa baruli, wabatsile hata mwibuli shamanyi ta. Khale niyakholanga ario, lwatukha ingo alalia biboko, akhupwi biboko kabisa, atsire halishe. Lakini nonde tsisimu tsyayononya khale bana beru bakhana, simu zimeharibu zaidi watoto wetu wa kike, hata pia wa kiume, simu zimewaharibu. Mtoto anashika simu, ako kanisani, anachati, balanga shindu shindu, Facebook, Twitter, nende khuchata. Achatira mukanisa, aruma tsimessage tsia khu Twitter, khu Facebook mukanisa, shindu shene shishialera shalinjeho khale tawe. Khale yalinjengetsa mukhana yitsi mukanisa, niyakhamala likanisa barule na ng'ina khandi batsi.
Patrick analinganisha nyimbo za kisasa na zile za kitambo ambazo zilikuwa za kitamaduni. Walikuwa wakizicheza kutumia vyombo za kitamaduni, hizo ni isukuti na nyimbo zingine.
Khwalombanga isukuti khutsikhuwa tsitsa ikambi wa Khayega. Tulikuwa tunaenda kambi wa Khayega. Mnaadiana na msichana wako, tuende tucheze isukuti ikambi. Msichana anatoka na wasichana wenzake, na wewe unatoka na vijana wenzenu, mnakutania Khayega. Imagine khurula Elubao weruru khutsia wa Khayega khutsa khusieba isukuti. Isukuti shali shindu sha maana sana. Mukhana wo nasieba khu isukuti nibi nusieba khu mwakhalolana musukuti. Amutsia mukula busala bwilingo bweshahulula, ukha mukhana wang'wakho busala nibi ung'wakho, basi mukhana utsire uyanzi. Matukhu kano nonde uhura tsa mungolokocho, mbongolopo. Sasa biene mukuru khumanya ni lomoloma shilwenolo. Sasa nelo khubolanga bana bayononya butamaduni bwa khwali nabwo, bwisukuti khwasieba lisukuti, khutsa bisukha. Babukusu ne basieba shindu shia balanga litungu. Bandi basiebanga ichita, bandi basieba shilili. Buli bandu balinya nende utamaduni tsiabo. Lakini nonde shindu shiene shia bakhola tswaka tswaka shiatsukanya tsa buli bindu, kimechanganya tu kila mahali. Badala ya kucheza isukuti ama litungu, watoto wametuchanganya tu vitu vingine vingi vingi, hata havieleweki. So, utamaduni wetu bado tunauheshimu.
Isukuti, litungu, ishilili, ichita na vitu vingi, na vyakula vilikuwa huko tele, uji wa wimbi, uji wa muhogo, uji wa mtama pia ulikuwanga huko, na hivyo vitu vyote vilikuwa vinakusanyana katika sherehe yetu ya tamaduni. Isukuti khwasieba isukuti kwa nemunyi nono lero bana khali khumukhanda barejeshe khwisukuti, khali mihango unyola khali rwana ruti rusieba lisieba lindi likhaliho tawe. Khu ngako utamaduni bweru.
Hata hivyo, wazee hawa wanawasihi vijana kukumbatia tamaduni zetu, maana zilitufanya sisi kama Wakenya kutambulika.
Wasichana wa kitambo walikuwa wasichana wa super, wazuri kabisa. Wakipita pahali kama mimi Maragoli namna hii, najulikana tu mimi ni msichana Maragoli, wewe ni msichana Muisukha, wewe ni Munyala, wewe ni Mbukusu. Yaani kimila yetu ilikuwa inasikika siku hizo. Sasa saa hii wasichana wa leo wameharibu. Ni Kiswahili tu wanasema, Kizungu. Akifika pahali vijana wao ama dada yake ama ni ukoo wake hataki kujielewa, ajulikane ni Maragoli, ni Maragoli Mchebembe, ni Maragoli, hataki. Kwa maana amependa kijana na kijana ni Maragoli tena kama ukoo wake, hataki kujua. Sasa tunawaambia wasichana wa leo, kuweni tu kama wale wa kitambo. Wale wa kitambo walikuwa wasichana wazuri, akioleka anatengeneza nini ukoo wake kabisa, inajulikana.
Kusema tu nyakati hizi ni za nyakati za mwisho. Watoto wale mngali wachanga, wale mmezaliwa hii miaka hii, jaribuni sana muige tabia ya watu wale wa zamani. Palipo na wazee hapaharibiki neno. Tokeni kwa hizo generation zenu za kukuoana, miaka 5 mtoto ana mimba, miaka 15 mtoto amezaa mwingine. Hiyo haitatupeleka mahali. Ningelisihi tu muige generation zetu na mtaishi miaka mingi.
Ni baadhi ya tamaduni zetu hapa nchini Kenya ambazo tunafaa kuzikumbatia siku zote, na pia siku ya kuadhimisha sherehe hizi za utamaduni ambazo zitakuwa zikisherehekewa kila mwaka mwezi wa Oktoba tarehe 10. Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM, mimi ni Nakhuva Zulekha.